Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nieleze malengo ya kuanzishwa kwa mbio hizi za Pugu Marathon ambazo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kujenga afya zetu kwa kufanya mazoezi. Pili, kuendeleza kituo cha hija Pugu hapa ambapo tulipo. Tatu, kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu. Nne, kusaidia vitabu katika maktaba ya shule ya sekondari Pugu alikofundisha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mwaka huu tumekadiria watu 7,000 wameshiriki mbio hizi na tunatarajia kupata shilingi milioni 300 kwa mambo niliyoainisha hapo juu.
Ndugu wananchi, nikiwa nimesimama kwa ajili ya kuwasaidia, kuwasalimia, nataka niendelee kuhakikishia serikali yenu bado iko imara. Serikali yenu bado iko imara. Tumeendelea kutekeleza maelekezo ya rais wetu, tumeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumeendelea kuangalia mahitaji ya maeneo na kuyafanyia kazi. Fanyeni kazi zenu kwa uhuru, fanyeni kazi kwa matumaini makubwa kwamba serikali yenu ipo. Tunaboresha kila sekta ambayo tunajua inawagusa kwenye mahitaji yenu ya kila siku. Rais wetu Dr. Samia anaguswa na maisha ya watu wetu, anataka kuona watu wanapata huduma kwa ukaribu. Tumeshajipanga na viongozi wenzangu kupitia vikao vya baraza la mawaziri la kazi, kupitia mabaraza ya halmashauri na kamati za ushauri za mikoa, tumeendelea kutoa maelekezo ya kila kiongozi waende kwenye maeneo yao.
Taasisi za serikali, lakini taasisi za dini na binafsi, tuweke utaratibu wa kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yetu kushiriki kwenye matukio kama haya ambayo yanatumika kujiimarisha wenyewe kiafya, lakini pia kujenga mahusiano, urafiki kwenye mbio hizi. Kwa wataalamu wetu, muendelee kuongeza juhudi katika kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Kwenye matukio kama haya lazima aandaliwe angalau daktari aje aeleze faida ya michezo, watu wajue kwa nini anakimbia. Si tu kukimbia kwenda kuanza na kumaliza na kurudi, hapana. Au kushuhudia mtu anapata zawadi, hiyo ni moja kati ya motivation, lakini je, faida nyingine ni zipi? Kwa hiyo Pugu Marathon 2025 kwenye kati ya wazungumzaji aje pia na daktari kama ambavyo niliona Mbeya. Vyombo vyetu vya habari, wasanii na wanajamii kwa ujumla, tuitumie fursa hii kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Wanahabari, tumieni kalamu zenu kuelimisha jamii umuhimu wa afya na udhibiti wa magonjwa mbalimbali yakiwemo haya ambayo hayaambukizi, ambayo yanaathiri na yana gharama kubwa. Mamlaka serikali za mitaa, kwa maana halmashauri za jiji na waheshimiwa madiwani mko hapa, tuhakikishe kwamba tunaendelea kutenga maeneo ya wazi kwenye halmashauri zetu ili maeneo yale yatumike kuwakutanisha wanajamii eneo hilo wafanye shughuli mbalimbali, wanaocheza mpira wa miguu, wanaocheza basketball, netball, wanaokimbia tu, basi wanaotaka tu kuja kukaa kuongea. Hayo ni maeneo ambayo pia yanatakiwa yaandaliwe, pamoja na kusisitiza mazoezi kama moja ya njia ya kukabiliana na ugonjwa usioambukiza. Tuendelee kuelimishana pia kuhusu ulaji sahihi wa vyakula na kubadili mitindo ya maisha ambayo ina athari katika afya zetu. Watu tunapenda ile kinaitwa kujichana, nakula tu nyama mafuta mafuta, unakula tu nini, najichana, chipsi, kuku, soda, nini, kujichana. Ndio kwa sababu nasema daktari aje hapa atuambie mlo sahihi kwa kuwa unaoendeleza afya ni upi. Sasa haya ni muhimu sana. Pugu Marathon vile vile inawezesha kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya, na wote tunajua faida za mazoezi pamoja na kulinda afya ambayo inatuondolea magonjwa yasiyoambukiza kama vile BP au shinikizo la damu, kisukari, Wakati mwingine magonjwa ya figo, saratani na yenyewe huwa inaweza kuharakishwa kwa kutofanya mazoezi. Na kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya inaonyesha hospitali zetu nyingi zinatibu sana magonjwa yasiyoambukiza na yana gharama kubwa kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia hata kwa serikali nzima kwa kununua madawa kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza. Msisitizo huu na hamasa hii iliyotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania kufanya mazoezi ndio njia sahihi ya mmoja mmoja kuwa na afya njema, kukupunguzia gharama za kununua dawa na tiba kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Lakini pia kwenye bajeti yetu ya Wizara ya Afya, eneo hili tusingekuwa na sababu ya kuongezea fedha, kwa sababu tuna uwezo wa kuzuia sisi wenyewe kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi haya, mbio hizi, Baba Askofu, endelea kuzisimamia na kuziratibu kila mwaka. Tuwe tunakuja hapa tufanye mazoezi. Lakini nataka niwaambie, michezo inajenga urafiki. Mbio hizi zimekusanya watu wengi nchini. Hata hapa Dar es Salaam, yuko Ukonga, mwingine yuko Gongo la Mboto hapo, hamjaonana, lakini leo mmeonana kupitia mbio hizi. Nimefurahi kuona Watanzania pia leo wana Dar es Salaam, wakati wengine wako kule ufukweni, wengine tuko Pugu. Na niliagiza wakuu wa mikoa wawaelekeze wakuu wa wilaya, kila mmoja kwenye wilaya yake, watafute maeneo haya yaainishwe, yatangazwe kwamba eneo hili ni la mazoezi, ili Watanzania waende wakafanya mazoezi. Mbio hizi za Pugu Marathon 2024 ni zaidi ya mbio, kwa kuwa zina malengo makubwa yakiwemo yale ya kuendeleza kituo hiki cha hija cha hapa Pugu ambacho kilianzishwa na wamisionari wa shirika la Benedictine kutoka Ujerumani waliofika hapa Dar es Salaam mwaka 1888 kama ambavyo Baba Askofu Msomba ameeleza.